The Prime Minister, Right Honorable Speaker Moses Wetangula, our one and only, the powerful Governor, Her Excellency Madam Wanga, all protocol observed. Yangu itakuwa machache sana, nimeambiwa nitambulishe commission ama commissioners ambao wako hapa, tafadhali wasimame. Hapo tuko na Commissioner Mheshimiwa Ameso, tuko na Mheshimiwa Mishi Mboko, na Your Excellency the Prime Minister, tuko na rafiki yako ambaye mmefanya kazi na yeye kwa muda, Commissioner Muthama. Na kwa sababu nimepewa nafasi hii, Your Excellency the Prime Minister, wacha nichukue nafasi ya kipekee niseme poleni sana kwa niaba ya the Kalenjin community ambayo wako hapa, tafadhali wasimame. Wakalenjin wote kutoka Bomet, Nakuru, Kericho, wasimame waseme pole. Waseme pole. Asanteni sana Mheshimiwa Were, tumekuwa na yeye juzi na alikuwa amekuja na mapasi kadhaa wakati tulipoteza baba mzazi. Juzi tumepoteza cousin wa bibi yake Magi, na akakuja na watu wa Homa Bay. Na ningependa kusema Your Excellency, umepoteza kiongozi ambaye amekuwa kiongozi shupavu sana, alikupenda kwa roho yake yote, na tungependa kusema kama serikali ni lazima mwenye muuaji mwenye ameua aweze kuletwa ili sisi tujue ni kwa sababu gani alimuua Were. Your Excellency the Prime Minister, kwa njia ya kipekee kama wenzangu walivyosema, ningeomba kwa njia ya upekee ya kwamba tafadhali shikilia familia, shikilia mtoto mmoja katika familia, wanaweza kwa sababu ni viongozi. Na nikimalizia ni kukushukuru kwa kusimama na His Excellency the President. Tunakushukuru sana. Tumekuwa na wakati mgumu sana wakati haukuwa na sisi. Tukisikia maandamano Nairobi tunashangaa tunaingia wapi. Lakini kwa sababu umekuwa kiongozi, mimi nimechaguliwa ODM 207 na wewe mwenyewe ndio ulinipea na Kipkalya Kones certificate za viongozi wote wa Bomet wakati huo, kwa sababu umekuwa kielelezo mwema. Na ningependa kusema hivi, Your Excellency, wakati ulikuja serikali tukasikia tumepumzika, tukasikia tumepata amani, kwa sababu Your Excellency, hiyo ni lengo letu tulikuwa nayo 207, na ndiposa Your Excellency the President, Your Excellency Prime Minister, Mwenyezi Mungu ametufungulia njia wakati hii, wakati wale wa jamaa saa hii wanapiga nduru, wakati wanatusiana, sisi tuko sawa kama tuko na wewe. Tuko sawa. Wale viongozi ambao wamechaguliwa Nyanza, wabunge ambao wako hapa, masenators ambao tuko nao hapa, wale waziri umetupea, nataka nikuhakikishie ya kwamba wanafanya kazi vilivyo. Na sisi kama Wakale wakiwa na sisi, sisi tuko nyuma, tunauliza kama kina Kajwang', tunauliza kama senator wa Nairobi, hii inaenda aje, anasema iko hivi, tunasema kama wamesema tuko sawa. So kwa hivyo Your Excellency, tukae pamoja. Wale wa jamaa wanaomba usiku na mchana. Wale wa jamaa wanajaribu kukuongelesha usiku na mchana. Wanajaribu kuongelesha kina Sifuna usiku na mchana. Wanajaribu kuongelesha kina Babu Owino usiku na mchana. Baba, saidia sisi. Hawa vijana tunawapenda sana. Wacha wakae na sisi. Wacha washikilie serikali kwa sababu tutafika pamoja. Sisi wenyewe saa hii, Your Excellency the Prime Minister, nataka nimalizie kusema hivi. Sisi saa hii kama serikali tunalipa deni ambaye itakuja hapa Nyanza. Tunalipa mabarabara ambaye itakuja Nyanza. Tunalipa deni ya railway ambaye itakuja hapa Nyanza. Nafasi ni yetu hata sisi kutengenezea kazi kwa watu wetu hapa. Imetosha. Watatusiana, wataongea, Wataungana, lakini mwisho wanaulizana, Raila ataenda wapi? Atakuwa wapi? Sisi tunajua uko na sisi, tunakupenda, kaa nasi, tutakuwa na wewe milele. Asanteni na Mungu awabariki.